Zimeletwa Igunga ziko jumla ya ndege 7 kwa sasa hivi, na mpango wa kuwafikia wakulima zaidi ya 70,000 kwa wilaya ya Igunga kuweza kuwapa huduma hii ya upuliziaji kwa kutumia ndege isiyo na rubani au kwa jina jingine wanaita ndege nyuki. Kwa kutumia ndege nyuki tunatumia dakika 10 tu kwa eka moja, tofauti na kutumia pampu hizi za kubeba mgongoni ambazo hizo kwa kitaalamu mtu anatumia kuanzia lisali moja na kuendelea. Inategemeana na jinsi anavyoweza kutembea na hatua ya ukuaji wa pamba. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia hizi ambazo tunaendelea nazo zinatusaidia sana ili kufikia malengo yetu ya kuweza kuongeza tija na uzalishaji wa pamba kwa ujumla.
Wakulima wengi wanafanya vizuri kama tunavyoona hili shamba letu. Wakulima wengi wanafanya vizuri na wamepokea zao la pamba kwa mwitikio chanya. Lakini kitu kingine ndio hivi tunaona vindege nyuki vipo wanazidi kutuletea. Hiyo yote inaonyesha jinsi gani wanazidi kuwekeza kwenye zao la pamba. Na wakulima wanachukulia chanya sana kwa sababu kama hii ndege nyuki inaweza ikapuliza hekari nyingi kwa dakika hata 10, 20. Kwa hiyo tunaona kwamba inarahisisha pia kupoteza muda inakuwa hakuna, lakini pia kosti, gharama serikali ndio inachukua. Kwa hiyo mkulima unakuta anakuwa motivated sana. Lakini kitu kingine wanapewa dawa, lakini pia kuna mbolea hai ambayo Mheshimiwa Bashe alikuja kuizindua. Kwa hiyo unakuta vitu vingi wamerahisishiwa sana.
Serikali imefanya vizuri sana. Kama sijui uwezekano gani hizi ndege ziwe nyingi, yaani tushushe huu nani mzigo wa mgongoni.
Furahia sana, maana walikuwa tunapata shida sana wavulana kutembea na mabomba mgongoni kutwa nzima. Utakuta amelima heka 4, heka 3, lakini anapuliza kwa siku 3, 4. Basi huko anakotoka huku wadudu anashambulia huko tena anazidi bado naenda hivi mbele kupulizia huko, wadudu wanazidi kushambulia tu nyuma yake tena huko. Kwa hiyo tunashukuru sana kitengo kilichotuletea cha ndege hiki. Kwa hiyo tumeshukuru sana. Tulikuwa tunapulizia kwa muda mchache sana. Kama shamba ina eka 5, eka 6, tapulizia kama nusu saa tu au saa moja tu tunamaliza shamba.
Kwanza unapopulizia kwa wakati, maanake wadudu waliomo wale unaangamiza kwa siku moja. Na unapopuliza kwa siku nyingi, maanake kwamba unakotoka wale wadudu wanahamia upande mwingine. Kwa unaweza ukajikuta kwamba wale wadudu walioko mbele wanarudi kule ulikoanzia. Kwa unajikuta wadudu wanakushambulia kwa haraka zaidi.
Zao hili kwanza linatupatia fedha za kujikimu katika maisha yetu. Pili, pamba ukiuza unaweza ukapata hela nyingi ukajenga nyumba ukapaua bati vizuri, angawa nyumba zetu za tofali za kawaida, lakini ukipaua bati inakuwa umeshajiwekeza, nyumba inakuwa na ubora kidogo. Pia pamba inatuwezesha, unaweza ukaleta maendeleo mbalimbali, ukavuta hata umeme, ukavuta hata maji kwa ajili ya kutumia hela ya pamba. Maana hela ya pamba inakuja kwa wakati mmoja nyingi, na unaweza ukagawa matumizi yako vizuri.